Na mtazamaji, karibu tena, tuendelee na Mizani ya Wiki. Tunazungumzia bajeti ya kaunti ya Nairobi na uongozi wa kaunti hii kwa jumla. Na mheshimiwa, nitakuja kwako. Ada ya kuegesha magari Nairobi imepunguzwa kwa shilingi 100, sasa ni 200, ilikuwa 300, ingawa katika utawala wa Kidero ilikuwa imependekezwa hata ikuwe 400. Kwa mtazamo wako, itaongeza msongamano wa magari ama itapunguza? Kwa sababu mimi kama Mkenya wa kawaida nafikiria at least wametutolea 100, nitaenda na gari langu Nairobi. Kila mtu akifika na gari lake jijini, mimi naona kama kutakuwa na msongamano. Wangeongeza ikakuwa 500 ndio watu waache magari nyumbani na kusiwe na msongamano.
Wale watu wako na magari ni watu ambao ni wa makamu, yani ni middle class. Most middle class and upper class are the ones who have, ndio hao wako na hayo magari. Sasa kitu cha kuwezeka kuja na gari lako town na 200 ama 300 kwa wengi wao haina tofauti.
Naam.
Kwa hivyo kama ni kuja town bado watakuja tu hivyo kama ni kuja.
Naam. Naam.
Lakini vile wakati matatu siku moja tu hiyo matatu haikuwa town, mimi nilifurahi sana, ungepumua vizuri, hewa nzuri town.
Naam.
Kwa hivyo naona mpangilio huo uweko na tupange vizuri, kwa sababu watu ambao ni watu wa middle class na upper class hawataingia mjini kama wataingia hii matatu yetu ya kawaida.
Naam.
Kwa hivyo lazima tuwe na mpangilio, tuwe na tram ama tuwe na mabasi.
Lakini ilikuwaje wanakomesha matatu kuingia katikati ya jiji bila mpango wowote ama bila njia mbadala ya kuwafikisha watu katikati ya jiji?
Hapo ndio tulikosa kama mji, na hiyo tulikosoana huko katika bunge.
Naam.
Hapo tulikosa kwa sababu hii ni mpango mzuri na lazima Nairobi tutatoa matatu.
Naam.
Si, itaweza kuwa si mwaka huu ama mwaka ujao, lakini lazima, kwa sababu hatuwezi kuendelea hivyo.
Mwishowe watatoka. Naam.
Mji utakuwa kama mji ambayo ni wa matatu ambayo inapiga honi na hakuna amani kabisa.
Naam, Alex. Swala hilo la kupunguza ada na matatu kuingia katikati ya jiji, marufuku iliwekwa tu siku moja peke yake na ikatolewa. Kwa ufupi mno, ili tuzungumzie mambo ya chakula kabla tufunge.
Nimetembea katika miji mingi kwa nchi ambazo zimeendelea, na hakuna nchi ambayo imeendelea nimeenda nikapata kukiwa na mambo ambayo yanaendelea Nairobi, mambo ya matatu, kelele, makanga, mara ni uchafu, kwa hivyo mara ile mziki iko juu, ile confusion ambayo iko Nairobi na mambo ya matatu ni kitu ambacho tunafaa kukiondoa kama jana.
Naam.
Hata hivyo ukitaka watu ambao mheshimiwa anaita middle class na watu wa juu waweze kutumia public transport ama ile transport ya inabidi uwe na njia mbadala ambayo mtu anaweza ikaingia ndani ukiwa hakuna vurugu, ukiwa hakuna kelele, kukiwa akijua ya kwamba sitaibiwa.
Naam.
Hiyo ndio njia mbadala ambayo tunafaa kutumia. Na kwa hivyo zile trams ambazo tunaongelea ambazo nchi zingine ziko nazo ni vitu ambazo ni lazima zitabidi zifanyike. Na vile nilisema hapo awali, Nairobi tusiangalie kama Nairobi, tuangalie kama mji ambao katika kanda hii ni mji ambao unatumika sana hata na international UN iko hapa, UN, zile ofisi zingine za kimataifa ziko Nairobi. Kwa hivyo lazima tuweze kubadilisha mambo ya Nairobi na Nairobi uwe mji ambao ni wa kujivunia.
Naam.
Na mambo mengine ambayo ni ya kuegeza magari.
Naam.
Kile ambacho nimesikia ni kwamba compliance level ya watu ambao wana park magari katikati ya town iko chini sana. Kwa hivyo nafikiri ni njia moja ya kufanya watu waweze kuona ya kwamba sio pesa nyingi sana, wacha niweze kulipia badala ya kupea mtu ambaye anasimama pale wa kaunti shilingi 100, kama parking ni 200, wacha nilipe badala ya kurisk.
Naam.
Kwa hivyo ukipandisha juu sana tena watu watatafuta njia ya kukwepa kulipa.
Naam.
Kwa hivyo inategemea, lakini la muhimu sana, hata si hilo, la muhimu ni kuhakikisha kwamba watu wa Nairobi wako na public transport ambayo inafanya kazi.
Naam, tumebaki na dakika moja hivi, tuzungumzie mambo ya chakula. Ada pia imepunguzwa kutoka shilingi 7,000 hadi shilingi 1,000 kulingana na ni biashara aina gani. Je, hiyo itasaidia vipi?
Hiyo itasaidia kwa sababu tuko na wavulana wetu na wasichana wetu ambao wanafanya katika mahoteli, na kila mwaka lazima waende kwa certificate, kupata certificate ambayo inawaonyesha kwamba wako waheri wa afya na kadhalika.
Naam.
Kwa hivyo kama iko 7,000 na saa zingine hizi restaurants zinawalipa 8,000 Ama 10,000 inaonyesha kwamba watakuwa wakichukua kiwango kikubwa sana cha pesa zao mshahara kulipia. Kwa hivyo kupunguza ni vizuri, kwa sababu hiyo inasaidia vijana wetu kupata kazi.
Naam.
Yeah.
Naam, Alex.
Mambo ya hoteli, kazi za ile mambo ya hoteli ni mara nyingi ni vibarua. Kwa hivyo utapata ikiwa utamwambia mtu ya kwamba akienda kuajiriwa kazi ataitishwa kile cheti cha kuonyesha kwamba ana afya nzuri. Kwa hivyo ukimwambia alipie 7,000 kama vile mheshimiwa amesema, afadhali atafute kile cheti gushi ama afanye kazi kwa kujificha, na hiyo ni kuhatarisha maisha ya watu ambao anawahudumia, kwa sababu ukiwa hujaangaliwa kiafya inamaanisha unapohudumia wateja wako kuna uwezekano ya kwamba unaweza kuwaambukiza kupitia kwako mwenyewe.
Naam.
Kwa hivyo hili ni jambo nzuri ambalo linafaa kuendelea ili ya kwamba zile compliance levels ziende kwenda juu na watu waweze kuhudumiwa wakijua kwamba, na tunajua kwamba tumekuwa na cholera Nairobi, tumekuwa na magonjwa mengine. Tunafaa kuhakikisha kwamba tumeziba zile nyufa ambazo zinaweza kuleta magonjwa kwa watu ambao wanatumia vyakula katika mji wa Nairobi.
Naam, asante sana Alex Manyasi na vilevile Mheshimiwa Mary Arivisa kwa kuweza kufika na kuzungumza nasi kuhusiana na swala hili ambalo bila shaka linamgusa Mkenya na hasa mkaaji wa Nairobi. Natumai wamefurahia kusikia kutoka kwenu yale ambayo walikuwa hawaelewi sasa wameelewa. Shukrani sana kwa muda wenu.
Asante sana.